Anahojiwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC nchini kutokana na madai ya matumizi mabaya ya fedha. Kulingana na EACC, Gavana Otuoma aliyefika katika makao makuu ya EACC ukanda wa magharibi yaliyopo katika kaunti ya Bungoma amehojiwa kuhusu utoaji zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 kwa kampuni 26 zinazomilikiwa na familia yake pamoja na washirika wake. Otuoma vilevile akihojiwa kuhusu ukodishaji wa ploti moja yenye ekari 2.4 katika mji wa Busia kinyume na sheria.
I wish to confirm that he was summoned to our office today at the Bungoma office, where he is appearing to record a statement. He is not been arrested, but he is being interrogated. He is writing a statement, and we are also investigating him among other 8 officials of the county government of Busia for an alleged irregularities in procurement of various projects within the county of Busia. Among the projects that are being investigated is a project for parking for lorries. So you are all aware that Busia County is near our border town, and there are lorries that are supposed to be parked before they cross the border. So there was a project for construction of a park for a number of lorries, about 200 lorries, and there are late irregularities in the procurement of the same, and many other procurement irregularities touching on various projects where the county government officials are conflicted. They could be trading with their own proxies with the county government. So he's there to record a statement as we continue with our investigations. We wish to clarify that it is not an arrest, but he is come to record a statement as we pursue. But if they are to be found culpable, of course, the law will take its course.
Na mtazamaji, Sostin Wanji ambaye yuko katika kaunti ya Bungoma tujuze mengi zaidi. Sostin, kama unanipata tujuze kwa kina.
Naam, shukran Paul Kirobi. Tunakujia moja kwa moja kutoka mjini Bungoma, na ni kweli kwamba hii ni barabara ya kutoka Kanduyi kuelekea Musikoma, ambako kwenye ofisi ya EACC ambayo ni tawi la eneo la magharibi ipo hapa mjini Bungoma, na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kwamba gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma anaendelea kuhojiwa na maafisa wa EACC kwa zaidi ya saa 3 tangu kukamatwa kwake asubuhi, na kile ambacho tunaelezwa ni kwamba Gavana Otuoma ameweza kukamatwa kwa tuhuma ama kwa madai ya kuweza kufuja pesa za umma ambazo ni bilioni 1.4. Na tulielezwa ni suala ambalo liliweza kuthibitishwa na mnenaji wa tume ya EACC ambaye ni Stephen Karuga, akieleza kwamba Gavana Otuoma ameweza kukamatwa na kufikishwa katika ofisi za eneo hili la magharibi ya EACC iliyopo hapa mjini Bungoma. Mwanzoni tulikuwa tumeelezwa kwamba labda mahojiano ama kuhojiwa kule kungekamilika saa 6:30, ila kwa sasa tukienda hewani mahojiano ama kuchunguzwa kule hakujakamilika. Ni swala tu la kusubiri kuona ni yepi hasa ambayo yatakuwa yanatokea baada ya kuhojiwa kwake Gavana Paul Otuoma, na bila shaka tutaweza kumwarifu mtazamaji wetu yale yote ambayo yatakuwa yanajiri kutoka eneo hili la magharibi. Kirobi, la ziada sina, ni kumhakikishia tu mtazamaji yale yote ambayo yatakuwa yanatokea eneo hili, tutakuwa tunamjuza ni yapi hasa ambayo yatakuwa yametokea, ni hatua ipi baada ya kuhojiwa kwake hapa mjini Bungoma, ni hatua gani itakayochukuliwa. Ni hayo tu kwa sasa, narejesha kwako. Mimi ni Wanji Sostin.
Asante sana Wanji Sostin, moja kwa moja akiwa